Naam, ni Mbagala Online TV na sasa ni mahojiano. Mtangazaji wako ni Rashidi Hamisi Maregesi. Leo hii studio tumepata kutembelewa na mgeni ambaye si mwingine ni ndugu Godson Peter Munisi. Karibu sana ndugu Godson Peter Munisi, na karibu jitambulishe kwa watazamaji wetu tafadhali.
Asante sana. Asante. Kwa jina naitwa Godson Peter Munisi kama walivyonitambulisha hapo awali, lakini ni kiongozi mstaafu, rais serikali ya wanafunzi MASO, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Naam, wanaita wazee wa Msoga.
Wazee wa Msoga.
Naam kabisa. Ndugu rais mstaafu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni. Wakati tunapata interview hii tuliambiwa kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao walifanya vizuri zaidi katika nafasi zao za kiuongozi. Je, neno lako ni lipi katika uongozi wako? Nini ulikiona au nini umejifunza katika uongozi wako mpaka kuwa kiongozi bora kusemekana hivi na wengine kutoa mawazo kama ni kiongozi mzuri zaidi kuwahi kutokea katika chuo kile? Unasemaje kwenye hilo?
Asante sana. Unajua kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia uongozi ni karama. Uongozi ni talanta. Mtu ambaye unakuta Mungu amekupa kipaji. Kama unavyomwona Samatta, unavyomwona Msuva, ni same apply na kwa vijana wengine kwenye fursa ya majukwaa ya kiuongozi. Mafanikio mengi sana kwenye serikali yangu tumeweza kuyafanikisha kwa kushirikiana na uongozi wa chuo. Lakini pia bila kusahau viongozi wenzangu waliopita. Serikali ya Solomon Mandia ilikuwa ni mwaka 2020, 2021, lakini kipindi kile nipo mwaka wa kwanza tukakutana na serikali ya Bwana Agustino Evaristi. Ilikuwa ni 2019, 2020. Kwa hiyo kwenye serikali ya Evaristi nilikuwaga mjumbe kamati Wizara ya Afya. Kwa serikali pia ya Mandia nilikuwa tu mshikadau. Lakini pia mwishoni baada ya kumaliza kutokana na kanuni na taratibu tukafanya uchaguzi na kawania kiti cha urais, nikashinda, nikapita. Kwa hiyo maana yake kupitia zile falsafa za viongozi wenzangu na serikali za wanafunzi zilizopita, maana walifanya mengi mazuri na ushirikiano wa management, uongozi wa chuo wa chini ya Profesa Shadrack Mwakalila ndio amepelekea haya yote ambayo sasa hivi yanasemekana nimefanya mazuri kwenye serikali yangu, ambayo mengine ni mengi yalifanyika nyuma. Kwa hiyo maana yake mimi nikaja kama kuyaongezea tu ubunifu fulani, kuonekana kwamba kwenye masuala ya mitihani, masuala ya miundombinu, masuala ya michezo na vitu vingine kaza wa kaza vikawa vipo katika hali fulani hivi nzuri ya kiubunifu. Si kwamba ni mimi niliweza, kupitia viongozi wenzangu, wabunge, masiara, mawaziri, ADS, tukakaa pamoja kushirikiana pia na wanafunzi wenzetu kwa kufuata kanuni na taratibu za chuo. Basi tukatoa ubingwa huo kwa mara nyingine, kumaliza uongozi salama pasipokuwa na mgomo wowote, kasumba yoyote, ingawa changamoto zipo mbalimbali.
Sawa. Naam.
Asante.
Kwa hiyo maana kwamba uongozi wako ulifanikiwa kwa kushirikiana na management, kwa kufuata falsafa za viongozi waliopita, lakini pia mshikamano mzuri kati yako na serikali, yani viongozi waliokuwa chini yako.
Ndio viongozi waliopita. Ndio.
Hongera sana kwa hilo, maana ni viongozi wachache.
Asante. Naam.
Nao tuambie nini kilikuwa changamoto katika uongozi wako?
Changamoto hazikosi, maana penye mafanikio changamoto lazima ziwepo.
Ndio.
Changamoto zilikuwepo nyingi sana kwenye uongozi, hususan kuna masuala yale ya kitaaluma, masuala pia ya kimfumo. Kuna masuala, yani kuna kitu kama swala la kimfumo. Actually hilo ni mfumo. Kwa maana yake kuna sometimes mfumo unaweza kuwa unasumbua kwenye mfano labda masuala ya NHIF. Umeona moja kwa moja ilikuwa ni changamoto. Mtu unakuta sometimes ana hela lakini mfumo unakuwa bado hujakaa sawa. Lakini changamoto nyingine unakuta tu ile hali tu ya wanafunzi pia ya kuweza kufanya malipo ya ada kwa wakati ilikuwa pia inasumbua ile. Fika muda wa mitihani, asilimia kubwa wanafunzi unakuta bado hawajakamilisha ada, na unavyojua kabisa kwamba kusoma sometimes wanasemaga ili swala linakujaga lakini sio la dharura, lakini unakuta katikati ya safari ya masomo kuna ajali, kuna vifo, duka kuungua, mzazi kufukuzwa kazi. Sasa inakuwa pia ni changamoto kwa labda vibali watu kufanya mtihani, lakini sasa ile unakuta Changamoto mojawapo na nyingine tu za kawaida ambazo ni za kibinadamu za kiuongozi zinatatulika, lakini kwa asilimia kubwa nishukuru tu management tena sana sana ya chuo kwa sapoti kubwa wanayotoa, ushirikiano mkubwa wanaotoa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona pale kuna venue zinaongezwa, kuna ile BSBG, kuna nyingine kule chini tayari UB Exterior imeongezwa miundombinu barabara. Juzi tunaona hapa kulikuwa kuna ugeni kutoka kwa mheshimiwa wetu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda alifika hapa, nilikuona.
Profesa Mkenda. Naam. Naam.
Ya alifika akazindua pale ujenzi wetu wa maktaba na ukumbi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo naiona kesho ya Mwalimu Nyerere inakuwa ni kubwa machoni mwa watu na itasemekana kuwa ni chuo kizuri, maana ni chuo pekee ambacho pia kinazalisha watu ambao wana zile ethics za uongozi na maadili.
Naam, kwa sababu ni chuo ambacho kinazalisha watu wenye ethics na maadili kwa mujibu wa maelezo yako. Na tumeona viongozi kadha wa kadha akiwemo Mheshimiwa Jakaya Kikwete, wakina Nape Nnauye na viongozi wengine kadhaa baadhi ambao waliwahi kushika nafasi hizo akiwa vyuoni na baadaye kutumia fursa hiyo hiyo kujifunza na kuja kuitumia nafasi hizo kuwa viongozi wakubwa katika serikali. Tumeona viongozi wa vyama vya kisiasa, tumeona viongozi wa taasisi mbalimbali wakianzia nafasi za vyuoni.
Ndio.
Swali langu je, kwako Rais mstaafu, ni kipi unakiona, wapi unaweza kutumia nafasi yako ya uongozi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, au vision yako imlali wapi kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania baada ya kustaafu uongozi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere?
Naam.
Naam.
Naam, asante sana. Kipekee unapokuwa kijana manake wewe ni faida kwa taifa. Na unatakiwa uwe faida usiwe hasara. Na fursa ukiona mfano umenipa kwa kiongozi Mheshimiwa mstaafu Kikwete, tunaona kina Paul Makonda walikuwa huko katika serikali za wanafunzi. Kwa hiyo kwa hatua mfano mimi niliofikia kustaafu kiti cha urais chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, jamii inanisubiria kwa impact ipi? Kwanza kuna jambo kubwa inabidi nitumie nguvu yangu kubwa, elimu yangu kuhamasisha sensa na uchaguzi Agasti 23. Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa sana kwa usomi wangu na kwa nafasi yangu huko napoenda, kwamba niwe tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia niwe tayari kuhakikisha kwamba napambana, najitoa na kuwa mzalendo mtiifu kwenye masuala yale yote ambayo yanaweza kaleta usuli mzuri na wigo mzuri kwa taifa. Maana hili taifa bwana, hata sasa hivi ukiangalia vijana wanapewa sana fursa. Sasa vijana wenyewe kama sisi utakashangaa na mtu kwenye majukwaa ya vijana kufika kuisemea serikali, kujitoa, wanakuwa wanaogopa. Lakini sasa hivi sio muda wa kuogopa. Sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunafika kwenye majukwaa ya vijana, tunachangia hoja, tunaangalia hata mfano mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyoitangaza Tanzania kimataifa kwenye diplomasia ya kiuchumi na kadhalika. Sasa mama kama anafanya vitu kama hivyo vikubwa, ni nani ambao wa kumuunga mkono kumsemea? Ni sisi vijana. Kwa maana yake kwa nafasi yangu ya ustaafu urais chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, jamii inanitegemea kwenye hilo jukumu kwanza kubwa la sensa, lakini pia kuhakikisha nafanya yale ambayo ni mazuri na yana faida kwa serikali yetu: kukataa rushwa, unyang'anyi, udhalilishaji, ukatili wa kijinsia, kuvikataa hivyo kabisa. Kama tukitumia usomi wetu vizuri, kuna jamii huko unakuta yani watoto wa kike sasa hivi hawana sauti. Pia kunakuta kuna jamii ambazo watoto wa kiume ndani huko wanateseka, wanashindwa kupata room, dawati la kusemea, wanaogopa. Kwa maana kama tukiwa ni viongozi tumeaminiwa kwenye taasisi kubwa kama hizi tumepita, alafu tunarudi kwenye jamii, alafu hatuwezi kusemea mambo kama hayo, inakuwa pia tumie elimu yetu. Tumie elimu yetu kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumefundishwa darasani, yale ambayo tumeyatumia kwenye uongozi, basi ya reflect kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku, bila kusahau kufanya kazi kwa bidii, kuzalisha na tulipe kodi kwa wakati. Maana tunajua hapa kwenye tupo ni kwa sababu tu ya kodi zetu sisi wananchi. Kwa hiyo manake tukishindwa kufanya kazi, kufungua biashara, kujiwekeza zaidi na zaidi, bado na kulipa kodi, tukikwepa kulipa kodi, manake hiyo bado inakuwa haileti ile taswira nzuri ya wapi taifa letu linapoelekea. Lakini pia la mwisho, sasa hivi kuna uchaguzi unaendelea.
Naweza kashika hatamu yoyote kwa nafasi yangu kama Mwenyezi Mungu amejalia hiyo riziki.
Chaguzi zinaendelea wapi, labda kuwa specific?
Ya, naona kuna chaguzi tayari, jana ilikuwa mwisho kurudisha fomu kwa ngazi ya wilaya UVCCM. Lakini pia kuna ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Ndio maeneo tena vijana kutokea huko. Unachukua fomu ni haki yako, alafu mengine yanafuata. Ukipata nafasi basi unahakikisha unafanya yale yote kutokana na misingi ya kanuni na katiba zinazowekwa, na usio kwa ajili yako wewe mwenyewe. Fanya kitu kwa maslahi mapana ya jamii yako, taifa lako kiujumla.
Naam, Mheshimiwa Rais amesisitiza hapa au amesema kufanya kazi kwa juhudi, lakini kulipa kodi, lakini pia anaona umesisitiza tufanye kazi kwa ajili ya maslahi ya umma kama anavyofanya viongozi wetu waliopo sasa madarakani. Nao sasa, Mheshimiwa Rais, swali langu la mwisho kwako, unashauri nini vijana ambao wanaachwa hapa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambao wameshika nafasi yako, waliokuwa chini yako sasa wameachia, wameingia wengine, lakini nafahamu kabisa kwa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hivi sasa kinaendesha ile programu ya mafunzo ya uongozi. Je, ni nini unawashauri vijana wanaobaki sasa hivi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kujifunza kutoka kwako, au vision yako unatamani waone wanaenda wapi kwako Mheshimiwa Rais?
Naam, asante sana. Kwa ushauri kwa serikali ambayo inabaki madarakani, nguzo kubwa na msingi wa mafanikio kwao kwenda na misingi na kanuni na taratibu kulingana na katiba yao inavyosema, watakuwa wameshafaulu hapo. Kusikiliza management inatakaje, kufuata kanuni zote na taratibu, lakini pia kushirikisha wanafunzi wenzao, kushirikisha sisi ambao tumestaafu, lakini pia kushirikisha management kwa ujumla. Lakini pia nje ya hilo kuna kozi ya uongozi na maadili inaendelea, nadhani ipo mbioni kwenda kufikia tamati. Ile kozi ile inapika vijana ambao wanaenda kuhitimu. Kwa maana gani? Kumwandaa kijana kuwa taifa la leo na kesho. Kwa maana gani? Ukipata ile elimu ya uongozi na maadili itakufungua, itakupa maarifa ambayo ukishafika kwenye jamii yako, hata kwenye ngazi ya familia, kiongozi sio wewe rais, wewe mbunge, wewe waziri, ngazi ya familia tu pale, kupitia yale mafunzo utakayopata utajua namna gani ya kuwa kiongozi mzuri wenye maadili, na mwisho wa siku jamii, familia, taifa litavuna kitu kutoka kwako. Hicho kitu nakipata tu Mwalimu Nyerere, ndio kitu ambacho Mwalimu Nyerere kwa mara kadhaa inasifikaga kuibua viongozi, hizi kozi za uongozi na maadili na kadha wa kadha.
Naam, maneno ya Mheshimiwa Rais ni kwamba chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kinaendelea kuandaa vijana kwa kutoa programu ya kozi ya uongozi na maadili ambayo sasa inaenda kuwa tamati. Hayo yalikuwa ni mahojiano yangu rasmi kati yangu mimi mwandishi wako habari ndugu Rashid Maregesi na mgeni wangu hapa ambaye ni rais mstaafu wa chuo hichi cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana Mbagala Online TV na karibu sana na asante sana kwa mahojiano haya na Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana.